Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza somo la kuhusu madhabahu. Hili somo ni muhimu. Kichwa cha habari kinasema ielewe na kuilinda madhabahu yako ili uyashinde majaribu hapa duniani na hatimaye uingie mbinguni. Tunatengeneza somo hili kwa ajili ya wale waliookoka sio muda mrefu. Tunatengenezea masomo ya kuwasaidia kusimama, masomo ya kusaidia kupambana kama askari imara wa Yesu, ili hatimaye tuzo yetu sisi wote tunajaribu kufika, tunajitahidi tufike wapi? Mbinguni. Kuna injili ambayo tumekuwa tunahubiriwa muda mrefu kwamba ukiokoka inatosha, neema ya Mungu inatosha. Kuna hatua za sisi za kutimiza. Ukipewa nafasi ya kusoma mahali, ukifika kule kuna vitu unatakiwa ufanye ili mwisho wa siku wajibu wako, ili mwisho wa siku upate cheti, ushinde. Ukipewa sabuni unatakiwa uwe msafi. Kuna hatua za wewe kufanya ili uwe msafi. Mungu akikupa nyumba, akikubariki na nyumba ya kuishi, kuna vitu unatakiwa kuvitimiza ili ile nyumba iendelee kuwa nyumba inayofaa kuishi mwanadamu. Wokovu, ukipokea tiketi yako, umekata shauri, ina maana unastahili kutumia vile vitu ambavyo Mungu ametuachia, silaha, ahadi za Mungu, neno la Mungu na vitu mbalimbali, damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa ajili ya kukusaidia wewe hapa duniani na hatimaye ushinde kwenda mbinguni. Sasa hili somo usipolielewa vizuri litakusumbua, hasa kwa sisi ambao tunatoka nchi za Afrika. Manake wazungu huwa nikifundisha hili somo inakuwaga ni shughuli. Na wengine wanasema huyu analeta injili nyingine. Hapana. Madhabahu ina maana fulani na inatuathiri sana kama wanadamu, kwa sababu madhabahu zimetuzunguka na zipo ndani yetu. Madhabahu ni nini? Ni mahali au njia, ni mazingira tuseme ya kiroho ambayo ni inaweza kuwa ni mahali au njia ambayo mwanadamu anapata mawasiliano na ulimwengu wa kiroho, au anapata experience na ulimwengu wa kiroho, na anapata mamlaka ya kiungu au mamlaka ya kiroho kulingana na imani yake aliyoichagua. Kumbuka kuna sehemu tano za madhabahu. Nitakuwa narudia hichi kipengele. Kuna madhabahu yenyewe, kuna Mungu wa madhabahu ambaye ni Mungu wa kweli wa Mungu wa Israeli, na kueleza ninavyoelewa mimi. Upande mmoja huku ni Mungu wa Israeli, upande huku ni Shetani. Sasa kuna miungu mingine hapa katikati, aidha inaelekea huku au huku, lakini mwisho wa siku ni madhabahu ziko za miungu iko ya aina mbili, Mungu wa Israeli kupitia jina la Yesu au upande wa Shetani. Kwa hiyo madhabahu, Mungu wa madhabahu. Kuna nia ya madhabahu. Madhabahu iliyoko ndani yako ina sababu tofauti na madhabahu iliyoko nyumbani kwako. Madhabahu iliyoko ndani yako wewe ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani na hatimaye tuende mbinguni. Hapa tunaukuza ufalme wa Bwana Yesu, tunawaleta watu, tunawapatanisha watu na Kristo kwa ule uharibifu uliofanyika wakati wa Adam na Hawa na Shetani. Tunawapatanisha na Yesu Kristo waweze kutumia neno la Mungu kumfuata Yesu wafike mbinguni. Ndio nia yetu kubwa hapa duniani katika mambo yote tunayofanya. Kuna madhabahu ya nyumbani kwako, nia yake ni watu wawe salama, watu wamjue Mungu, kuwe na upendo, kuwe na amani, watu waishi, wawe na afya njema. Watu waweze maisha yao waweze mwisho wa siku na wao waweze kufika nini? Mbinguni. Madhabahu ya kazini kwako ni tofauti na nyumbani kwako. Ya kazini kwako nia yake ni mafanikio, ile lengo la ile sehemu ya kazi iliweze kutimia, kuwe na amani, kuwe na usikivu, mambo yafanyike kwa ukweli na haki. Madhabahu ya sehemu yako ya biashara nayo ni tofauti na madhabahu yako ya shambani. Nadhani umenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo sehemu za madhabahu ziko tano. Kwanza nimesema madhabahu yenyewe, Mungu wa madhabahu, nia ya madhabahu. Sehemu ya nne ni kuhani wa madhabahu. Wewe ni kuhani wa madhabahu iliyoko ndani yako. Kuna vitu unavifanya wewe ambazo ni sehemu ya tano ya madhabahu, nitaizungumzia, ambavyo inasababisha ni madhabahu gani inafanya kazi katika maisha yako. Madhabahu inayotenda kazi kwenye sehemu unayoishi, wewe ni kuhani. Madhabahu inayofanya kazi sehemu yako ya biashara, kama wewe unamiliki biashara shambani kwako, inategemeana na wewe kuhani. Ujue wewe ni kuhani, ujue ni Mungu gani unayemwamini na vitu gani anavitaka ili ile madhabahu pale ifanye kazi. Mungu yule unayemwamini atende kazi ndani yako na kwenye mazingira yako. Sehemu ya tano ambayo ni muhimu ni sadaka za madhabahu. Hakuna madhabahu inayoweza kutenda kazi kama haifanyiwi vitu vya kuifanya iwe na nguvu. Nikupe mfano upande wa giza. Hujaona mchawi yoyote yule au yoyote ambaye wanamwamini ambaye sio Mungu wa Israeli, hawafanyi chochote, hawafanyi ibada, hawaimbi nyimbo, hawapigi ngoma, hawaui kuku, mbuzi, sijui njiwa, wengine mpaka wanaua wanadamu kwa ajili ya kafara, ile madhabahu iwe na nguvu, miungu ya ile sehemu ifanye kazi. Sasa kwa sisi Mungu wetu wa Israeli kupitia Yesu Kristo, sadaka zetu ni nini? Tunajitoa sisi wenyewe kama dhabihu iliyo safi, kama neno la Mungu lilivyosema. Tunaomba, tunafunga, tunasali, tunatoa zaka, tunatoa sadaka, tunashuhudia, tunafundisha neno la Mungu, tunachukua muda wetu tunasoma neno la Mungu, tunafundisha watu wengine, tunajali yatima, tunajali wajane, tunahakikisha haki inatendeka. Kuna mambo mengi tunapaswa kuyatenda. Yaani the whole package ya kutunza utakatifu ni sadaka zinazosababisha madhabahu ya Mungu wa Israeli kwa kutumia Yesu Kristo itende kazi katika maisha yetu. That is the whole nia kubwa kabisa ya kufundisha hili somo, kumsaidia mtu wa Mungu aelewe athari za kucheza na safari ya kwenda mbinguni na waelewe faida za kutii neno la Mungu. Ili ile madhabahu inayopaswa ya Mungu wa Israeli itende kazi katika maisha yao, itende kazi ndani ya maisha yao, watu waliowazunguka, sehemu anayoishi, sehemu ambayo yeye anapaswa kufanya nini, ufalme wa Mungu ukakue mahali pale. Tutaenda tutajifunza mambo mengi zaidi. Mungu atusaidie. Ukiangalia maandiko utaona kwamba madhabahu zilitengenezwa na watu mbalimbali wa Mungu kwa madhumuni mbalimbali, akiwemo mojawapo ni nani? Nuhu. Kitabu cha Mwanzo 8:20 tunaambiwa Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kumbuka nimesema sisi baada ya kifo cha Yesu, agano la jipya, sadaka zetu ni tofauti. Hatutakiwi kuua tena wanyama wala vitu kama hivyo. Na wale wanaofanya haya mambo ya kuua wanyama, kutoa kafara za damu, wanachinja, wanatoa kafara za damu, bado wamefungwa na sheria na wanamtumikia sio Mungu wa Israeli, kwa sababu tumepewa agano jipya. Watu wengine walio tengeneza madhabahu, tunamuona baba yetu wa kiroho Abraham, kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 7, Mwanzo 13 mstari wa 4, kwa muda wako utaenda utasoma. Mwanzo 13 mstari wa 18, Mwanzo 22 mstari wa 9. Isaka naye alifanya hivyo, Mwanzo 26 mstari wa 25. Utaona Yakobo, Mwanzo 33 mstari wa 20, Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Musa, kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 15. Sauli, Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 35. Kwa hiyo zote madhabahu hizi zilikuwa zina madhumuni mbalimbali. Sisi watu tuliookoka ni muhimu sana kuelewa hili somo ili tujue tunatembea vipi na Yesu wetu, ili tujue tunatakiwa tuwe serious kiasi gani na Yesu wetu, kwa sababu ukisha cheza na safari ya kwenda mbinguni, ukishacheza na kumtii Yesu Kristo kufuata neno lake, ukicheza na uzembe wa kutokufuata neno la Mungu linataka ufanye nini, kuomba, kusoma neno, kutunza utakatifu, kutii neno la Mungu, automatically unasababisha madhabahu zingine ziwe na nguvu katika maisha yako. Madhabahu zingine ziwe na mamlaka katika mazingira yako unayoishi na mazingira unayotenda kazi na mazingira unayo ya biashara, shambani kwako na vitu kama hivyo. Umenielewa mpaka hapo? Kwa kila mwanadamu kama nilivyosema, ana nguvu za kiroho ndani yake, ya roho yake na nafsi yake, ambazo zinatawala nini? Maisha. Tumeambiwa, na hii haijalishi mtu yuko dhehebu gani, iko madhabahu inatenda kazi katika kila mwanadamu. Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 20, tumeambiwa, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hii ni mstari muhimu sana. Mtu wa Mungu, miili yetu hii inapaswa kumtukuza Mungu. Sio tu kwa kusali, kusoma neno, kutii neno la Mungu, kutokutenda dhambi. Miili yetu tulivyoiweka, kuanzia kichwa mpaka miguu, nywele zako, kichwa chako, kama wewe ni mdada, ukiamua utafunika kichwa, ukiamua usifunike kichwa, inategemea na uelewa wako na uamuzi wako. Unavyovaa, unavyoenenda, Mpaka yani ni somo lenyewe tofauti kabisa na niliko deep na ni muhimu sana. Kwa sababu mwili wako ni nini? Ni umebeba madhabahu ndani yako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Linapaswa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Ukivuruga, Roho Mtakatifu akae ndani yako, roho zingine zitakaa ndani yako. Utakuwa ni mtu aliyeokoka lakini ni kituko. Na kama nilivyosema, nyumba tunazoishi, mitaa yetu, miji, vijiji, hata nchi inayo madhabahu au nguvu ya kiroho inayotawala na kutenda kazi usiku na mchana. Hii ndio mara nyingi tunaambiwa watu wa Mungu, omba kila wakati. Weka alarm kwenye simu, unasali kila baada ya masaa mawili matatu. Kwa sababu sala ni sadaka ya kufanya madhabahu ya Mungu wa Israeli itende kazi. Soma neno la Mungu, lijae ndani yako kwa bidii. Upende kuomba kutumia maandiko, kwa sababu unaufanya ule utawala wa Mungu wa Israeli, yani nguvu yake itende kazi mahali pale. Usipofanya hivyo, madhabahu zingine lazima zitakuwa na nguvu, zitatenda kazi. Hivyo kumbuka, wengine wana imani zao tofauti na wewe, na wao wanafanya ibada zao. Kuna vitu vyao wanafanya kufanya madhabahu zao wanazoziamini zitende kazi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hili neno ni muhimu kwa mtu wa Mungu ili kwamba usicheze na mambo ya Mungu. Yesu wako huyu unayemfuata, usicheze nayo, yachukulie serious. Kila kitu, elewa kipengele kingine, kila kitu tunachokitumia katika maisha kila siku kinabeba au kutawaliwa na nguvu fulani ya kiroho. Hii nguvu inategemea na madhabahu ya yule aliyekitengeneza. Kwa mfano, kuna furniture unazotumia, nguo unazovaa. Ndio maana tunaambiwa tukinunua vitu tufanye nini? Tuviombee. Chakula unachokula kiombee. Vingine katika macho hivi, mambo ni mengi. Katika macho unaona ni chakula, hata kama uko unakaa nchi ya Ulaya, ni chakula, lakini hujui source yake imetoka wapi. Hujui alikitengeneza ni mtu wa aina gani. Kuna nyimbo za Injili, linganisha na nyimbo za kidunia. Na kuna ujue pia kwamba kuna nyimbo za Injili ambayo yule mwimbaji haongozwi na Roho Mtakatifu, hajajazwa na Roho Mtakatifu, anaimba kwa ajili ya umaarufu wake na kupata kipato. Linganisha na nyimbo zingine ambazo mtu yule aliyezitengeneza amejazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, na nia ni kwamba kugusa mioyo ya watu, sio tu umaarufu na kipato. Kumbuka kitu kingine, kila familia ina madhabahu au nguvu ya kiroho inayotenda kazi pale na iliyokuwa na nguvu kulingana na imani na matendo ya watu wa familia ile. Hii ndiyo maana Tukirudi kwenye mitaa, miji, nchi, utakuta kuna miji fulani, vijiji fulani vina tabia fulani, vina maarufu kwa tabia fulani, ukali. Miji fulani, kwa nchi, hata hizi nchi za nje, mji fulani umejaa mambo ya madawa ya kulevya. Nchi hii wanawake wanajiuza sana, au mji huu, kijiji hiki wanawake wanajiuza sana. Hawa washirikina sana, hawa ni wazuri wa mambo ya biashara, hawa wanapenda sana elimu. Ni ile nguvu ya madhabahu inayotenda kazi pale. Unakuta kwenye familia kuna magonjwa aina fulani, watu wanasumbuliwa na magonjwa yanayofanana. Familia fulani wanasumbuliwa na magonjwa ya akili, wengine magonjwa ya kurithi. Unakuta babu, watoto, wajukuu, labda kisukari, moyo, pressure. Kizungu tunasema nini? Hereditary diseases, magonjwa ya kurithi. Mtu wa Mungu, ninawafahamu waliookoka wengi sana. Walisema mimi haya yanaishia hapa hapa. Kwangu siyataki, na watoto wangu sitaki, na uzao wangu unaokuja baada ya mimi siyataki. Na kweli hayakuwepo. Kumbuka, mimi fani yangu ni ya afya. Na nimesomea hichi kitengo na nimeifanya kazi kwa miaka 20, naendelea kuifanya hii kazi. Sio magonjwa yote yanatokana na madhabahu. Kisukari kingine, ugonjwa mwingine wa moyo, pressure nini, ni kwa sababu ya nini? Lifestyle. Chakula unachokula, unavyo handle stress. Unakula chumvi nyingi, unakula mafuta mengi, unakula vitu, yani inategemea unavyoishi. Unakula mboga za majani au hupendi mboga za majani, unakunywa maji ya kutosha, yani kuna balance. Lakini unakuta kuna familia zingine kuna vitu fulani vinawafuatilia. Unakuta mfano mwingine, matatizo sugu ya katika ndoa, aidha kupata mwenzi wa ndoa kwa wakati unaofaa au kupata mwenzi wa ndoa aliye sahihi. Unakuta wengine wanafuatwa na watu walioolewa tu au waliooa tu. Haya, wengine magomvi hayaishi, talaka, wengine wapate wachumba kabisa, wengine wanaishia kuzaa bila ndoa, wachumba wanawapata, wachumba wanawakataa. Au matatizo tu ya uzazi yanayofanana. Mfano mwingine, familia ambazo hawaelewani, yaani huko ni magomvi, wanapigana, wanadhulumiana, wanasemana vibaya. Kuna familia zingine unakuta kuanzia babu mpaka kuna dhambi za unajisi humo ndani. Wababa wanaingilia watoto. Yaani kuna mambo mengi, ushirikina, uchawi, vitu kama hivyo. Nitatoa mifano mingine miwili. Mfano mwingine unakuta labda matatizo sugu ya kiuchumi, wanafanana. Yaani mimi ninamfahamu rafiki yangu mmoja, kwao alikumbuka, akasema kwa nini mimi nina nia ya kujenga, ninapenda kujenga, lakini kujenga kwetu sisi ni changamoto. Akaniambia unajua nini, baada ya kusoma, kwa sababu ile somo nilitoaga zamani na kitabu niliandika kiko Amazon. Akasema hii bwana, mbona baba yetu mpaka amestaafu hakumaliza kujenga nyumba. Nyumba yake ilikuwa tu pagala hivi. Baadaye wakaja watu wakakaa tu hivyo hivyo. Anasema tena ninakumbuka mimi na wadogo zangu kadhaa, yani wao ilibidi yani wengi wao ilibidi walazimishe kuhamia, nyumba haijaisha, wao wakamalizia wako mle ndani. Nyumba haina madirisha vizuri, nyumba yani ni grill tu, haina mlango, wanaweka pazia, yani kujenga kwao ni kwa vile. Wengine hawana mkono wa kufanya biashara kabisa. Wakianzisha biashara wanaisha wanachukua mshahara, wanaweka kwenye yani ile mtaji wanakula, shida zinatokea, wanakula mtaji mpaka faida. Wengine ana shamba lakini ni mshahara unamtoka kutunza shamba, shamba halijazalisha. Ukiona kwenu mna shida kama hizo, au kudhulumiwa kukuishi, kuibiwa mara kwa mara, una vitu vya kupambana na vinawezekana ukavishinda. Wengine unakuta ni ulevi, Vifo vinavyofuata mfumo fulani au ratiba fulani. Hii ni baadhi tu ya mifano. Sasa kama muumini wa Yesu Kristo uliyeokoka, uweze ukaishi kwa ushindi na ushinde majaribu ya shetani na hatimaye kuingia mbinguni. Usiishie kwamba haya matatizo aidha unayazoea au unalalamika tu au ngoja nikwambieni siku za mwisho hizi. Msipende kukimbilia sana kuombewa kila kitu.
Msipende shortcut. Tulia na Bwana Yesu, tulia na neno lake, tembea na Bwana Yesu akuelekeze hasa kwa wewe mzizi uko wapi. Kwa sababu watumishi wa Mungu nao wanafanya kazi ya Mungu, lakini na wao pia ni wanadamu. Anaweza kaoneshwa vitu vingine akakusaidia, vingine asioneshwe. Haya, siku hizi nasikia kuna makanisa mengine utasaidiwa shida yako, lakini kumbe mtumishi anatumia nguvu za giza. Sasa utapambanua vipi? Kuna somo la kuhusu Roho Mtakatifu. Jazwa na Roho Mtakatifu. Soma neno la Mungu. Usiogope kupata shida wakati umeokoka. Usiogope kupungukiwa na vitu fulani wakati kwenye safari yako vinachelewa. Usiogope kwenye safari unaishi maisha ya, usikubali maisha ya kutokuwa na maendeleo, of course, yes. Lakini kuwa na balance. Usipende miujiza. Actually, kwepa miujiza. Mtu ambaye ana miujiza, ogopa sana. Ujue miujiza anaipataje. Sikatai, Yesu mpaka leo anaokoa wafu. Bwana Yesu mpaka leo anatutendea miujiza. Hata sisi wenyewe tumetoka kuona muujiza huu mwezi uliopita, huu muujiza wa Mungu ametutendea. Lakini hakikisha miujiza inatoka kwa Mungu kwa hakika. Vinginevyo utakuja umejichanganya. Sasa tuelewe kwamba mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu yanaathiri madhabahu au nguvu ya kiroho iliyomo ndani yetu na iliyotuzunguka. Ukiwa na hilo ukalielewa, basi wewe utakuwa safari yako ya mbinguni utakuwa unasema, hii ni sehemu ya maisha. Hii ni sehemu ya maisha ya wokovu. Bwana Yesu nisaidie nipite hapa. Utapita kwenye mabonde na milima. Utapanda viwango. Kila kiwango vita inakuwa ni tofauti. Vita ni lazima iwepo kwa sababu wewe uko upande tofauti na mfalme wa dunia hii. Sasa elewa hiki kwamba madhabahu utajikuta lazima kutokana na madhabahu yako inaathiri vitu fulani. Hivyo usishangae katika safari unayopita. Madhabahu inasababisha unazaliwa wapi, umezaliwa na nani, katika familia gani. Madhabahu hiyo hatuwezi kuzuia wala hatuna kitu tunaweza kubadilisha. Madhabahu pia inasababisha unaishi wapi wakati wa mwanzo wa maisha yako ukiwa mtoto. Hiyo hauna jinsi ya kubadilisha. Ndivyo maisha yanavyokuwa. Ulipozaliwa, familia uliozaliwa na hali ya mazingira ya pale, huna jinsi cha kubadilisha. Unapoendelea kukua, unakuta madhabahu inasababisha usome wapi na usome vipi. Hicho ni kitu cha kwanza kuangalia. Watu wa kwenu wanasoma vipi? Wanasoma kwa shida, wanapata shida shuleni, labda kuna maeneo fulani wana changamoto. Elewa tu. So, elewa, yani kuwa makini, utaweza kuanza kuombea hilo eneo. Kama ulipata changamoto fulani katika elimu, omba watoto wako siwakute, omba wewe mwenyewe uvuke. Kama unajaribu kujitahidi kujiendeleza, lakini inakuwa ni vita, ni safari, ushindi upo kwa Bwana Yesu. Madhabahu inasababisha ni nani wanakuwa rafiki zako, ni nani unaunganikana nao, marafiki wa aina gani, na hatimaye ni nani utaungana naye katika ndoa kama mwenzi wa maisha. Ina maana kama wewe unamfuata Yesu, madhabahu ile unayoiheshimu ndani yako, unayoiendeleza ndani yako, itakusababisha uunganikane na watu wanaomwogopa Mungu. Ukielewa maana ya hili somo la madhabahu, hutasema mimi tu ni radika, sasa nifanyeje, nimekaa muda mrefu, hajaokoka, lakini wacha tu niolewe nipate ndoa. Ndugu yangu, utakuwa kwenye njia ya kwenda jehanamu moja kwa moja. Mateso ambayo shetani atamtumia yule mtu ambaye hajaokoka kukusababishia wewe, utajuta. Kama imetokea umeokoka tayari, ulishazaa kabla ya ndoa, basi mshike Yesu wako, tunza utakatifu, mtumikie Mungu, Mungu atakufungulia milango. Bwana Yesu ni Mungu mwenye huruma na Mungu mwenye njia za ajabu. Wewe tunza na kuheshimu ile madhabahu unayoitumikia ya Mungu wako wa Israeli kupitia Yesu Kristo. Atakufungulia njia. Bado Mungu anatenda mambo ya ajabu sana hata siku ya leo.
Usikate tamaa. Ehe. Kwa hiyo tunza marafiki yako ni kina nani, chunga sana. Marafiki ambao kabla hujaokoka anza kuwakwepa mmoja baada ya mwingine. Washuhudie waje kwa Kristo. Lakini huwezi kuwaweka karibu kiasi kwamba ushauri wao unawafuata, kiasi kwamba wanakuja mpaka nyumbani kwako, mpaka chumbani. Wanakuazima. Kuna watu mlikuwa mmeazimana nguo, vitu kama, yani hizo tabia zinabidi ziache. Ziache kabisa. Acha wakwambie unaringa, acha usemwe vibaya. Lingine, madhabahu yetu inasababisha pesa zetu tunaendesha vipi, biashara zetu tunaziendesha vipi, kwa faida au kwa hasara, kwa nidhamu au bila nidhamu. Na unaona pa mengine ni kufahamu na nidhamu, kuacha upuuzi kama kwenye mambo ya pesa. Na ukijua kwamba sisi kwetu kwenye biashara ni changamoto, usije ukaichukua mkopo uanzishe biashara wakati unajua kwenu biashara bado madhabahu haijanyooka. Anza biashara ya mtaji mdogo ulionao, huku unaomba, unapambana, unaona faida, unaanza kuweka pembeni, ongeza mtaji. Kwanza huwa nasemaga usifanye biashara kwa deni. Kumbuka shuhuda zile za wale waliopata shuhuda za kuona vikwazo vya kwenda mbinguni. Wanasema huwezi kwenda mbinguni una deni. Huwezi kwenda mbinguni una deni ambalo yani haulilipi consistently. Kwa hiyo kwepa madeni yasiyokuwa na lazima. Ndio hicho ninachotaka kusema. Kipengele cha mwisho, madhabahu ya kwetu inasababisha kama maisha yetu yanakuwa ni ya baraka au ya mateso. Sisi tuna majukumu ya tuelekeo, yani mazingira yetu ya kiroho, sisi binafsi kufuata imani ipi, kufuata neno la Mungu vipi na kwa kiasi gani, kulitii kwa jinsi gani. Kuna watu bwana wameamua kutembea na Yesu kwenda mbinguni. Mimi huwa yani wale huwa ninaangalia nasema, Mungu nisaidie nifikie kiwango cha vile. Ndugu yangu toka mawazo yake. Akikwambia hivi uongo, anajua ana shida ya kuongea ongea, saa nyingine anapitiliza, anasema uongo mdogo, anaficha. Atakuja, atarudi kwako. Yaani Roho Mtakatifu amemruhusu atende kazi, atarudi. Dada, juzi tulikuwa tunaongea kitu fulani, sikukwambia ukweli kuhusu kitu fulani. Juzi nilikwambia nilikuwa tunatakiwa kwenda sehemu fulani tukutane mahali, nikakwambia niko njiani. Hapana, nilikuwa bado niko nyumbani. Unakumbuka juzi? Yani anakuambia amemkosea mume wake. Zamani alikuwa anamuibia nguo kwenye nani, change kwenye suruali. Anaenda kwa mume wake, anasema mume wangu ninakusi, anaomba kwanza kibali, anaenda anapiga magoti, mume wangu unisamehe, mimi najaribu kutengeneza na Mungu, sitaki kumkosea Mungu. Nilikuwaga zamani nilikuwa nakuibia nguo, nachukua pesa kwenye mfuko. Mtu atasema wewe ujinga huo utapigwa. Kuna watu wameamua kutembea na Mungu. Kuna watu wameamua kutembea na Mungu. Kuna watu wameamua kutembea na Mungu serious, kutengeneza madhabahu. Amepita maisha, anasema mimi nyumbani kwangu hapa, vita niliyokuwa nayo, saa 6 usiku haimkuti amelala kitandani amejinyoosha na blanketi. Saa 6 anaomba. Asubuhi akiamka anaomba, anasoma neno. Mchana anaenenda kwa uvumilivu, anajua na kwa uangalifu, anajua kazini kuna mtu ananikwaza, anamuombea yule mtu, anajikuwa makini naye, anamkwepa, lakini hakubali kumwazia neno baya hata moja. Tena anamtendea mema. Kwa hiyo madhabahu, jinsi unavyoenenda, kutokana na imani uliyoifuata, kutokana na jinsi unavyoielewa, tunza madhabahu yako. Tunza ile madhabahu iliyo ndani yako. Kufuata neno la Mungu kama mtu uliyeokoka, ukijua athari zake, ukijua matokeo yake, ukijua hasara zake. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza la hili somo la madhabahu. Kuna watu waliomba nilifundishe tena kwa sababu moja au nyingine, na wengine wangependa kulifundisha. Kwa hiyo mtu anaweza kufuatisha hii somo akafundisha. Fundisha watoto wako waelewe vizuri sana, ili waelewe jinsi ya kuenenda katika mazingira wanayoishi. Waelewe kwamba habari ya kusema nimesahau kusali, habari kwamba nimesahau kusoma neno la Mungu, wajue kuna hatari zake kubwa sana. Wale ambao mna changamoto kwenye familia, kumbuka kwamba jinsi unavyotembea na Mungu Ndivyo yani utakavyozidi kuimarisha Mungu wa Israeli na nguvu ya Yesu Kristo na neno lake itende kazi kwenye maisha yako. Mimi hili somo nilivyolielewa lilibadilisha maisha yangu moja kwa moja. Moja kwa moja. Sichezi na mambo ya Mungu, sichezi na kazi ya Mungu, sipendi kucheza na neno la Mungu. Ni bado nina safari ndefu, sio kwamba niko mkamilifu kila kitu, bali niko na Roho Mtakatifu namweka karibu sana. Ninajua siwezi kufika kokote, siwezi kufanya chochote kilicho chema bila yeye. Yaani Yesu Kristo najitahidi awe mwanzo, awe kila kitu. Kwa hiyo tutaishia hapa kwa leo na tutaendelea na hili somo Mungu akitujalia kwa nafasi nyingine. Asanteni sana.